Manufaa ni kuona sekta ya madini inakuwa kupitia wachimbaji wadogo na wanachangia kwa kiasi kikubwa kwenye pato la taifa. Unajua, kama kuna changamoto ambayo tunaweza tukaipata tutakapokuwa tunaangalia wakubwa tu tukawaacha wadogo. Ikumbuke kwamba kwenye upande wa wachimbaji wadogo, huko ndiko kuna ajiri wa Tanzania wengi zaidi. Huko ndiko ambako watu wanaofanya kazi kwenye sekta ya uchimbaji mdogo hawana utaratibu wa usafirishaji wa mitaji. Yaani unajua, anapochimba mtu ndani mwenyeji, mitaji yake yote inabaki hapa. Kama ni kujenga nyumba atajenga hapa, kama ni kufanya uwekezaji mwingine atafanya hapa, kama ni kuwekeza kwenye uwekezaji mwingine nje ya sekta ya madini atafanya hapa, tofauti na mwekezaji wa kigeni ambaye baada ya kumaliza anaweza kuchukua mtaji wake akaupeleka mahali pengine. Kwa hiyo tunaweka msukumo ndio kwa wachimbaji wakubwa, lakini Mheshimiwa Rais anataka tuwekeze nguvu zaidi kwa wachimbaji wadogo ili wao wenyewe waweze kunufaika na uchumi wao uweze kuzunguka hapa nchini. Aidha, mtakumbuka serikali imekuwa ikisisitiza kuweka jitihada za kuhakikisha shughuli za uongezaji thamani madini zinafanyika hapa nchini. Katika mwaka wa fedha ujao, wizara itaendelea kuimarisha ujenzi wa viwanda vya uchenjuaji madini, uyeyushaji, usafirishaji, utengenezaji wa bidhaa za madini na kusimamia na kuhamasisha uwekezaji katika shughuli zote za uongezaji thamani madini. Manufaa ni kuona bidhaa zinazozalishwa hapa nchini kwa kutumia rasilimali madini zinazozalishwa hapa nchini basi zinatengeneza bidhaa hapa hapa nyumbani na kufanya watu watoke mataifa mbalimbali kuja kununua bidhaa hizo. Aidha, wizara katika mwaka ujao itaendelea kuhamasisha biashara na uwekezaji katika sekta ya madini kwa kuweka mazingira rafiki yatakayohamasisha uwekezaji katika sekta bila kuathiri ustawi na matarajio ya nchi kutokana na uwekezaji huo. Pia wizara itabuni na kutekeleza mikakati ya kuthaminisha uwekezaji katika sekta ya madini kwa kufanya tafiti za madini ya kimkakati, madini ya viwandani, madini ya metali, kujenga imani ya biashara ya madini kwenye uwanja wa kimataifa kwa kutekeleza wajibu wa nchi katika wanachama wa nchi zinazojiunga katika umoja unaoitwa Extractive Industry Transparency Initiative EITI. TEITI ambayo ina jukumu la kuhakikisha uwazi na uwajibikaji katika uvunaji wa rasilimali madini na mafuta ya gesi.